Brother, fanya maisha yako nifanye maisha yangu, sitaki mazoea. Unajilazimisha sana kunitumia tumia watu sijui nini. Usinitumie watu, sitaki mazoea brother. Tutapasuana kweupe, yaani nakwambia kweupe tutapasuana, sitaki mazoea na mtu yoyote. Mimi nimetoka Mwanza, sijaja kucheka wala sijaja kushangaa magorofa la kitu chochote. Hakuna kipya kilichoko hapa ambapo Mwanza hakipo. Tuheshimiane. Onyo la mwisho, tuheshimiane. Pumbavu.
So baada ya kile ambacho Lukamba mpiga picha kwake Diamond Platnumz kufunguka kuhusiana na kila kitu ambacho amekisema H Baba kwenye interview aliyoifanya, basi H Baba amepaniki kinoma noma na ameshindwa kuvumilia. Ameweza kujibu kwa mara nyingine tena kupitia ukurasa wake wa Instagram, kashare hiyo video ambayo akibonga kinoma noma, lakini hakuishia hapo, akaweza pia kuambatanisha na caption akisema, fanya maisha yako nifanye maisha yangu, sitaki mazoea. Wewe ni mnafiki, watu wangejua kuwa ni mnafiki wala wasingekupa sikio. Mnafiki kuliko umri wako, unajisahau we ni joka la kibisa. Tuheshimiane, sitaki mazoea, joka la kibisa kabisa, fanya ya kwako. Ameandika hayo H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na mchana Makav Live Lukamba, baada ya Lukamba kudai kwamba anamchonganisha na Diamond Platnumz, anapeleka maneno ya hapa na pale ili wawili wale waweze kugombana na mwisho wa siku aendelee kujitengenezea njia. Mind you, toka Lukamba amejitoa katika record label ya WCB Wasafi, amekuwa akitupiwa vijembe vingi sana na watu mbalimbali, na wengi wakidai ni mnafiki na vitu kama zile. Of course watu walitoa comment mingi sana ambazo zimepelekea stori za hapa na pale na zikasababisha stori kuwa mengi sana. Kwa ufupi sana, naomba nikusomee baadhi ya comment za waja kwenye mitandao ya kijamii kwenye hii issue.
Na so design fulani Lukamba akamaindi na akaonekana kuto kupenda hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, kwa sababu obviously vinaleta uchonganishi kati ya yeye Lukamba na watu wa WCB Wasafi, na hivyo kumfanya maisha yake design fulani kama yalete utofauti wa mwanzo na ambavyo imekuwa kwa hivi sasa. Kitendo cha yeye kujitoa WCB Wasafi kimeendelea kumfanya aonekane mbaya kinoma noma. Sasa watu wengi wametoa comment na nakwenda kuzisoma, lakini pia wewe unayenifuatilia hapa unaruhusiwa kutoa ya kwako comment hapo chini kwa box la maoni, na mie nitapita hapo nisikie mtizamo wako. Dr. Kumbuka amekuwa moja kati ya watu waliopita pale kwa comment section, yeye kwa upande wake akiweza kuandika akisema, da, dunia ngumu hii, da Lukamba, hizo ndo baraka, usizijibu wewe, fanye kazi kwa juhudi na busara, moyo ndo unajua ulichonacho dogo. Akamtagi kabisa Lukamba. Lakini pia kuna huyu shabiki amesema, mavi ya kuku huyu, mbona wewe umempondea kwa konde eh? So huyu shabiki anasema Lukamba pia ana makosa kwa sababu ye pia alimkandia sana H Baba kwa Konde Boy Jeshi Harmonize. Unasema Lukamba hili jamaa la kupiga ngumi tu. Sasa huyo yeye anachochea ugomvi akidai Lukamba ampige ngumi H Baba. Kuna huyo amesema hilo li H Baba kama jinga fulani hivi, njaa za ukubwani zinamsumbua mtu mzima na midevu anafosi uchawa kwa kijana mdogo. Na mchana kwamba H Baba mtu mzima kawa zamani kwenye game, lakini leo analazimisha uchawa kwa mtu kama Simba Diamond Platnumz. Kuna huyu anasema huyu naye hakubali kwamba ameshapitwa na wakati, amwache Lutekaza, ni wakati wake huu kubwa jinga. Sasa huyu anasema aachwe Lukamba, ndo wakati wake, yeye wakati wake H Baba umepita. Kuna huyu anasema anatafuta ugali huyo, mwacheni. So kuna huyu pia amesema huyu naye hata hana jipya na hayo madevi yake utafikiri fagio la chooni. Watu wana makasiriko sana na wamekerwa na kauli za kwake H Baba, so wanatema cheche kinomanoma wakidai aache makasiriko na atafute ugali kwa njia zake, sio kwa ajili tu ya kukandia watu ili aendelee kuonekana mzuri. Kuna huyo amesema huyu kubwa jinga kashapotea, chawa asiye na nyota. Ehe, eti chawa sio na nyota. Kuna anasema choko huyo, alafu kubwa hilo lina kazi ya kuropoka tu.
Unayesema huyu jamaa hana akili kabisa, mshenzi sana. Unayesema kama ulishaondoka hawa machawa hawawezi kukuacha salama, haijalishi uliondokaje, kinachotakiwa wewe ni kukaza kwenye njia ulochagua mpaka wawe machawa wako. Huyo anampa ushauri Lukamba akimwambia ameshajitoa, kubali matokeo ya kusemwa na atafute pesa mpaka machawa wenyewe waanze kujipendekeza kwake kinoma noma. Kuna anasema yeye mbona alimwongelea Harmonize akizani yeye hajawahi saidiwa na msafi sana. Vijana tutafute hela, sio kufanya majaji wa maisha ya wenzenu ili mle. Alimbaka atie fitna wewe wa kukusema vibaya Diamond Platnumz, mbona akakupokea tena, ana shida kaka wa watu. Anasema Diamond Platnumz alimpokea vizuri licha ya kumsema vibaya na kujipendekeza sana hapo nyuma, vitu vingi ambavyo alivifanya, lakini still Diamond Platnumz alimpokea na akamkubali kivile vile alivyokuwa na hakuona kasoro. So asijifanye mwema sana, kwa sababu hata yeye sio kwamba kwa Harmonize alifanyiwa mabaya tu, kozi hata mazuri ya kutosha yapo kinoma noma, ila ndo hivyo, kwa sababu tayari alishapita, hataki tena kuyakumbuka na vitu kama hizo. Kuna yeye anasema sasa ndugu, utawajibu wachawa wangapi? Mbona Mavoko kala buyu mpaka leo? Huyu anamwambia Lukamba anatakiwa kukua kiume na ache kujibizana na machawa. Unasema huyu yupo katika kutafuta ugali, mwacheni tu kama alivyo. Unasema hili libaba ni linafiki, mimi sijawahi kumkubali, kaka kinafiki sana. Kuna huyu anasema achana nalo bro, hili ni lishoga tu, fanya mambo yako tu. Unasema yameanza kukukuta na wewe. Anasema Lukamba the Grapher. Kuna huyu anasema kukaa kimya ni jibu tosha, pia piga kazi. So comment zipo mingi sana, ila kwa ufinyu wa muda sidhani kama naweza kuzisoma zote. Naomba niishie hapo, lakini pia hata wewe ambao unanifuatilia unaruhusiwa kutoa ya kwako comment hapo chini kwenye box la maoni, na mie nikupe uhakika kabisa nitapita hapo nisikie comment yako kwenye hili ambalo nimelisogeza kwa muda huu. Kingine, natumia fursa hii kukukumbusha na kukusihi tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako, like, comment, lakini pia as usual hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu unajua fika utakapofanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache kikuaga sio mbaya. Tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda na kuthamini, lakini pia nakuaga kwa heri.